Kwa majina naitwa Abdalla Isaka Hatibu, ni kiongozi katibu jimbo la Segerea mipango na chaguzi. Sasa hivi baada ya zurura yangu nimefika katika kata ya Mnyamani kujua maendeleo na utaratibu wa rufaa zilivyokuwa zinaendelea baada ya kutoka kwenye kata 61 katika kata 36 ambazo zipo katika jimbo la Segerea kwenye mitaa 61. Kwenye mitaa hii 61 sisi chama chetu cha ACT Wazalendo kilipata bahati ya kusimamisha wagombea mitaa 31. Katika mitaa hii ndo natoka kwenye harakati za kuangalia jinsi gani tulivyoenguliwa na watendaji wa mitaa, wasimamizi wa chaguzi hizi, na tukaendelea kuandika rufaa ambazo tayari sasa hivi zishafika kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Segerea ambaye pia anatumia kama nafasi ya wilaya. Lengo na dhamira ni kwamba turudishwe katika kinyang'anyiro chetu, kwa sababu sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine, na kuwa katika chama cha upinzani sio uhasama. Sisi tunatumia ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 21 iliyotungwa mwaka 1977 kwamba tuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa leo hii tunashangaa serikali ya CCM kwa kutumia watendaji wake au wasimamizi wa mitaa wanatuengua bila sababu za msingi. Hata hapa ukiangalia unakuta tuna fomu zilizokuwa hazina maelezo mazuri ambazo inaonesha kwamba hapa sisi tumerudishwa kwenye uchaguzi huu, lakini ukiisoma vizuri hii fomu inaonekana kwamba mtendaji naye hajui alichokiandika. Sasa hili linaonekana kwamba bado ni tatizo la kupokea maagizo baada ya kufuata sheria na kanuni ya miongozo ya uchaguzi katika chaguzi hizi za serikali za mitaa. Sasa sisi tuseme kama watu wa Segerea, kwanza tumepokea tamko la kiongozi wetu wa chama kwa mikono miwili, na hatupo tayari na sisi kuona kwamba ni demokrasia inabakwa. Na sisi pia tumpongeze kiongozi wetu, tuwapongeze jopo zima la ACT Wazalendo Taifa, na sisi tunasema kwamba yani waliposimama wao, sisi tupo nyuma yao. Hatutokuwa tayari na sisi kushiriki kwenye chaguzi hizi.
Anaitwa Ali Sefu Kalamu au almaarufu Mkilalu. Nichukue fursa hii kwanza kupokea taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutoka kwa viongozi wetu wa juu kutoa tamko kutoshiriki katika chaguzi hii ya serikali za mitaa. Niwapongeze viongozi wote waliokubaliana na kutoa tamko hili kwa pamoja. Kama sisi hapa ofisi yetu ya kata tulishakuwa tunajiandaa katika harakati za kwenda kukata rufaa, lakini sisi tulichelewa kidogo kwenda kukata hizo rufaa kwa kusubiria hilo tamko, kwa sababu tulikuwa na taarifa kwamba viongozi wapo kwenye vikao na kutoa tamko la pamoja. Lakini hili tamko lilivyotufikia hivi sasa, tumepunguza gharama zetu kidogo katika kwenda kutoa hizi barua ili kuzifikisha katika ngazi husika za kukata rufaa. Tuwapongeze viongozi wetu wa juu, na sisi tunaunga mkono juhudi zao, na sisi tunaunga mkono kuwa tupo pamoja nao, hatutoshiriki katika hizi chaguzi. Na tuwapongeze viongozi wetu waendelee kuwa na misimamo hiyo ili tuendelee kupambana na harakati hizi za kisiasa.
Kwa jina anaitwa Anuari Jumaa Mlugu, aliyekuwa mgombea wa wenyekiti mtaa wa Mji Mpya, kata ya Mnyamani. Kwa hujuma iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi CCM na watendaji wake ambao ni wafanyakazi wa serikali kutuengua sisi katika uchaguzi huu, wamefanya makosa mabaya sana ambayo kama sio viongozi wetu kutusii, labda amani ingevurugika. Na tuliandika barua za pingamizi. Baada ya kuandika barua za pingamizi, wakatuletea majibu kuwa tumeenguliwa moja kwa moja, na tukajaji tupate fomu za wagombea wa Chama cha Mapinduzi Wakatukatalia kwa sababu kuna ambalo walikuwa wamelipanga. Na kwa taarifa tulipata leo, viongozi wa chama wakuu wamesema hatutaingia kwenye uchaguzi. Lengo na nia ya kugombea mimi katika mtaa wa Mji Mpya ni baada ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buguruni kutuwekea mgombea ambaye hafai, hana kasi kama anavyotaka rais. Ndio tukaamua sisi tugombee nafasi hiyo ili tumsaidie rais aliyeko madarakani katika kasi yake.